Hii ni taarifa maalum. Wakazi wa jiji la Dar es Salaam na majirani zake kwa mamia walikusanyika katika hospitali ya rufaa ya kijeshi ya Lugalo kutoa heshima za mwisho kwa Jenerali David Bugozi Musuguri. Wakazi hao waliongozwa na makamu wa rais Dr. Philip Mpango ambaye alimwaga sifa nyingi za utumishi uliotukuka kwa kamanda huyo ambaye aliongoza divisheni ya 20 ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kumfurusha nduli Idi Amin Dada mwaka 1978 baada ya kuvamia na kukalia ardhi ya Tanzania. Jenerali David Bugozi Musuguri ambaye amefariki dunia Oktoba 29 akipatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya Bugando anatarajiwa kuzikwa kwa heshima zote za kijeshi Novemba 4 mwaka huu kijijini kwao Butiama katika makaburi ya familia. Akizungumza na waombolezaji, Dr. Mpango alisema kwamba Jenerali Musuguri atakumbukwa kwa utumishi uliotukuka katika miaka yake zaidi ya 45 aliyoitumikia jeshi hilo na wananchi wa Tanzania. Alisema pamoja na kuongoza vikosi vya Tanzania kufurusha adui katika ardhi ya Tanzania, wananchi wanapaswa kumwenzi kwa kufanya kazi kwa bidii na hata kutoa uhai ikibidi kwa ajili ya kulinda, kutetea uhuru na heshima ya Tanzania.
Tumekusanyika hapa ili kumshukuru Mungu kwa maisha ya Jenerali mstaafu David Musuguri, lakini pia kumuaga kwa heshima na kumwombea pumziko la amani. Waheshimiwa viongozi na waombolezaji, tumesikia hapa wasifu wa Jenerali Musuguri, lakini pia tumesikia ushuhuda wa CDF wa kwanza, lakini wiki nzima hii tumekuwa tunasikia kwenye vyombo vya habari juu ya maisha na utumishi uliotukuka wa Jenerali mstaafu David Musuguri. Hakika kupitia maisha yake sisi wa Tanzania tunayo mengi sana ya kujifunza. Na kwa kuwa yamekwisha kusemwa, ninapenda kusisitiza jambo moja tu. Hayati Jenerali mstaafu David Musuguri alilipenda sana jeshi maisha yake yote. Leo asubuhi kijana wangu mmoja alikuwa ananiambia kabla hajaingia jeshi, yeye alikuwa anajua kwamba David Musuguri ni cheo cha kijeshi. Alitamani vijana wengi wajiunge na jeshi na alifanikiwa sana kuwaandikisha jeshini vijana wengi. Alikuwa ni mwalimu na mlezi makini wa askari vijana. Aidha, alipopewa jukumu la kuongoza jeshi la wananchi wa Tanzania, alifanya jitihada kubwa kulijenga na kuliendeleza jeshi letu na kulifanya kuwa kati ya majeshi bora na imara katika bara la Afrika.
Aidha, Dr. Mpango aliwataka vijana kufuata mfano wa Jenerali Musuguri katika kuilinda mama Tanzania kwa namna yoyote ile ili iendelee kuwa na amani na salama. Katika mazishi hayo alikuwepo pia Rais wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete, majenerali wastaafu Mrisho Sarakikya, Davis Mwamunyange, George Waitara na Venance Salvatore Mabeyo. Jenerali Mrisho Sarakikya alipata nafasi ya kutoa salamu na hizi ni salamu zake.
Mimi nilifahamu Jenerali Musuguri tangu Disemba mwaka 1961. Disemba. Huo ulikuwa ni mwaka na mwezi ambao nilikuwa nimerudi kutoka Uingereza Kwenye mafunzo ya kijeshi kwenye chuo kikuu cha kijeshi Military Academy Sandhurst, Uingereza. Posting yangu ya kwanza ilikuwa ni Tabora. Alipofika Tabora, walionikaribisha kwa acha sio na maafisa wake ambao kwa wakati huo wote walikuwa ni wazungu. Hakukuwa na afisa Mwafrika hata mmoja. Hii ni December 61. Lakini nilimkuta David Musuguri na Kiaro. Musuguri akiwa ni afendi, alikuwa na cheo cha afendi. Cheo cha afendi kilikuwa cheo cha ajabu sana. Ilikuwa inaitwa nyota moja ya kitambaa, ilikuwa begani. Sasa hicho kitambaa kila askari Mwafrika alikuwa anampigia saluti. Mzungu hawakumpiga saluti. Private mzungu walikuwa hawapigii afandi saluti. Sasa yeye Twalipo na Kiaro ndio walipokea na kuonyesha njia na maadili. Wakati huo mimi nilikuwa na maadili ya Kiingereza zaidi kuliko maadili ya nyumbani. Wao ndio walinifundisha maadili ya kuwa askari Mtanganyika kwa wakati ule. Bahati nzuri nilipelekwa kwenye kampuni C company ambayo ilikuwa mkubwa wake alikuwa ni Meja Morris, na mimi nikawa ni 2IC wa company C. Musuguri akiwa ni company, ni platoon commander, yeye na Twalipo, kwa sababu ilikuwa ukishavishwa hiyo nyota moja basi unapaswa ucommand platoon. Kwa hiyo tukawa kwenye platoon company moja na Musuguri. Mwaka 62 kama wasifa walivyosema, Musuguri na wenzake wakapandishwa vyeo. Wale wote ambao walikuwa ni senior NCOs na hasa walikuwa na nyota hiyo ya afendi walipandishwa vyeo na kuwa malieutenant kamili. Kwa hiyo Musuguri Februari ile amepandishwa cheo full lieutenant. Mimi nikabakia na nyota yangu moja. Kwa hiyo nilikuwa nampigia saluti General Musuguri. Baada ya miezi miwili nikapewa na mimi lieutenant. Tukawa sawa. Nakumbuka kitendo kimoja, tulikwenda Ngara, nadhani ilikuwa mwezi wa tatu wa nne, baada ya Musuguri kupata nyota mbili. Kikosi kizima tulihamia Ngara kwa mafunzo ya porini. Adjutant alitangulia kwenda kuweka kambi. Kufika eneo la maafisa, maafisa wazungu wote kila mmoja akapata hema. Mimi na Musuguri tukaweko hema moja. Sasa kulikuwa na lieutenant, second lieutenant mzungu kama mimi, yeye akapewa hema. Musuguri mwenye nyota mbili tukaambia tukae pamoja. Kwa hiyo nikaondoka nikaenda kumuona CEO, nikalalamika. Nikamwambia haya mambo mngaliweza kuyafanya kabla hatujapata uhuru. Huyu lieutenant Musuguri yeye ni senior kutoka kwa huyu lieutenant Mwenye nyota moja kama mimi ambaye ni mzungu. Tukabishana na sio akaamuru sasa adjutant amhamishe yule mzungu ambaye ana nyota moja kama mimi, tukakaa hema moja. Na mimi mafunzo yangu yote huko Ulaya tulikuwa tunasuguana pamoja, kwa hiyo sikuwa na shida yote. Baada ya pale nikapandishwa cheo nikawa captain na nikapewa ku Company C. Na Jamhuri alihamishwa kwenda Nachingwea kwenda kuanzisha kikosi cha Nachingwea. Nikachukua command ya ile Company C. Kwa hiyo nikawa na platoon commanders wangu alikuwa ni Musuguri na Twalipo na mwingine mmoja. Kwa hiyo tulifanya kazi kwa pamoja 6 mpaka 64. Ile 64 ndiyo akatokea iliyotokea, nadhani wote mnaelewa. Mimi nikapewa kuanzisha jeshi jipya baada ya jeshi la zamani kupelekwa nyumbani. Sasa kapandishwa cheo kutoka captain kwa brigadier general. Kawa nawatania watu ngambia sasa mabega yangu ni mazito. I hope kwamba huko ndani kwenye ubongo nako kumekuwa kuzito. Lakini tulishirikiana sana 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 na Musuguri na wenzake, tukafaulu kuanzisha jeshi jipya. Na Musuguri alikuwa mbele, mstari wa mbele. Sawa, alikuwa ni mtu mwenye nidhamu ya hali ya juu, alikuwa ni mwaminifu sana sana. Sasa nasema yote hayo, mwisho wangu kufanya kazi na Musuguri ilikuwa mwaka 74. Nikaenda kuwa mwanasiasa bila hiari. So mwanasiasa anakwenda ana hiari ya kuwa mwanasiasa. Sasa nikajikuta ni mwanasiasa, si mwanajeshi tena. Sasa mpaka hapo ndio namfahamu Musuguri. Namfahamu kwamba alikuwa ni mtu makini, mwenye busara, mwenye ushawishi mkubwa. Alikuwa ni rafiki wa kila askari, na hiyo ndio ilikuwa silaha yake kubwa, mahusiano yake na askari katika ngazi hiyo ya wakati huo. Nadhani hiyo ndio ilimsaidia mpaka kama ilivyosomwa wasifu wake akaweza kupanda na kufikia CDF watatu. Kwa hiyo leo tumwaga shujaa mkubwa. Nadhani tunayo rekodi nzuri ya uwezo wake wa kivita aliuonyesha katika vita vya Uganda. Aliongoza jeshi letu vizuri na tukapata ushindi mkubwa. Kwa hiyo katika historia ya majenerali ma CDF, Musuguri atakuwa kule kule juu kabisa, kwamba alifanya kazi nzuri, aliongoza askari wake vizuri, pamoja na raia, tukamuondoa Nduli Idi Amin. Kwa hiyo tunasema kwa heri Musuguri General, nami nasema kwa heri ya kuonana. Asanteni sana.
Pia Waziri wa Ulinzi Tax naye alipata nafasi ya kutoa salamu zake.
Tumekusanyika kweli tukiwa na huzuni asubuhi hii kwa kumpoteza mpendwa wetu. Lakini pamoja na huzuni tulionayo, tunasherehekea maisha ya mpendwa wetu Jenerali Musuguri mstaafu aliyeacha alama kubwa Kwenye mioyo yetu kutokana na utumishi wake uliotukuka na maisha yenye mchango mkubwa katika jeshi, lakini katika taifa letu kwa ujumla wake. Kifo chake kimeacha pengo katika familia, lakini hata hivyo ni kumbukumbu ya kujivunia mchango wake mkubwa katika taaluma ya kijeshi, lakini pia katika taifa kwa ujumla. Wasifu wake umesomwa, tumeona alitoka wapi, amefanya nini, lakini pia namshukuru Jenerali mstaafu CDF wa kwanza, naye amechangia katika kutoa wasifa, na kama alivyosema Director of Ceremonies kwamba ni wasifu ambao tulikuwa hatufahamu. Tunakushukuru sana Mheshimiwa CDF wa kwanza kwa pia kutupa wasifa huo. Katika safari yake ya maisha, Jenerali Musuguri alionyesha ujasiri na mfano na alisimamia jeshi kipindi cha amani na kipindi cha vita kama ilivyoelezwa. Aliwaongoza makamanda wenzake na wapiganaji kwa umakini na alitoa mchango mkubwa katika kulinda na kuimarisha ulinzi wa taifa letu. Utumishi wake ulikuwa ni mchango wa kipekee katika kutengeneza na kudumisha misingi au msingi wa amani na utulivu ambao tunajivunia leo hii.
Wengine waliohudhuria katika kusherehekea maisha ya Jenerali Musuguri ambaye alikufa akiwa na umri wa miaka 104 ni Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa TAX, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Emmanuel Nchimbi, Waziri Mkuu mstaafu Jaji Joseph Warioba na Mkuu wa Majeshi wa sasa Jacob Mkunda. Jenerali huyo ambaye wakati wa vita ya Kagera alipata jina la utani la Jenerali Mutukula, kamanda mwenye uso wa chuma, aliongoza vikosi vyake kwa mafanikio katika vita vya Simba Hills, Masaka na Lukaya hadi alipomfurusha Nduli Amini. Ameelezwa na majirani zake pale Mbezi kwa Musuguri kuwa ni mtu wa amani, mtu poa na mwenye upendo mkubwa. Aidha walisema alikuwa wakati mwingine anaamka na kukaa mbele ya nyumba yake na kusalimia kila mtu. Jenerali Musuguri ndio mwanzilishi wa eneo hilo maarufu lililopo jijini Dar es Salaam lijulikanalo kama Mbezi kwa Musuguri, ambapo aliishi wakati akiwa mkuu wa majeshi ya ulinzi wa Tanzania. Mjukuu wake Joseph Musuguri, kwa mujibu wa gazeti la Habari Leo, amesema kifo cha babu yake ni pigo kubwa kwao na kwa jamii iliyokuwa bado inahitaji msaada wake. Alisema anakumbuka akiwa nyumbani wakati ameenda likizo, alikuwa akiona watu wanakwenda nyumbani kwa babu yake kwa ajili ya kutafuta msaada wa mawazo na mengineyo, ikiwa msaada wa masomo kwa baadhi ya watu. Aliongeza pia hata kwa jeshi mara nyingi walikuwa wakimtumia katika ushauri kama mkongwe na aliweza kuliongoza jeshi hilo kwa miaka mingi. Josephine alisema babu yake alikuwa mcheshi na mtu makini katika kusikiliza, kufikiri na kutoa maamuzi. Anasema atamkumbuka babu yake kwa stori alizokuwa anawasimulia na utani wake kwa wajukuu. Anasema stori zake nyingi zilikuwa za kivita vita, lakini zilikuwa hazichoshi kusikiliza. Pia alikuwa anatania sana wajukuu zake, kitu ambacho watavikosa. Mwanafamilia wa Jenerali Musuguri, Samuel Nyanduga, anasema Jenerali Musuguri alikuwa mkali lakini mwepesi wa kusamehe. Anasema alikuwa akimaliza kukugombeza anasamehe hapo hapo. Unaweza ukawa na hofu, lakini yeye akakuongelesha jambo jingine. Jirani wa Jenerali Musuguri, Steven Ngalia, mwenye umri wa miaka 88, alisema amemfahamu kiongozi huyo tangu miaka ya 1970 wakati aliponunua eneo hilo na kuanza kujenga. Ngalia alisema Jenerali Musuguri alikuwa na upendo na alikuwa akisaidia hasa majirani zake akiwemo yeye. Kwa mujibu wa taarifa zilizopo mtandaoni, Jenerali mstaafu David Bugoba Warioba Musuguri alizaliwa Januari 4, 1920 katika kijiji cha Kumuruti Masaba. Sasa sehemu hiyo inajulikana kama Nyasirori, akiwa mtoto wa tatu katika familia ya mzee Musuguri wa Nzango. Alipozaliwa aliitwa jina Warioba, ikiwa ni ishara kwamba alizaliwa asubuhi wakati jua linachomoza. Naam, kama Rais Samia Suluhu Hassan alivyosema kufuatia msiba huo mkubwa wa kitaifa, akimpa pole CDF wa sasa Jacob Mkunda na Watanzania kwa ujumla kwamba ninatoa salamu za pole kwa mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Jacob John Mkunda, makamanda wapiganaji wastaafu, wapiganaji walio katika utumishi, Ndugu, jamaa, marafiki na Watanzania wote kwa kuondokewa na shujaa wetu, mpendwa wetu, mwalimu, mshauri na kiongozi wetu, mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali mstaafu David Bugozi Musuguri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya maisha yake ya miaka 104, ambapo miaka 46 kati ya hiyo ametumikia nchi yetu kwa weledi, umahiri, kujituma, ushujaa, nidhamu na kwa mafanikio yaliyo ya juu, akiishi kiapo chake cha kuwa tayari kutoa uhai wake kwa ajili ya ulinzi wa taifa letu. Ametuachia mfano bora wa utumishi wa umma utakaoendelea kuwa mwanga ndani na nje ya majeshi yetu. Jenerali Musuguri alizaliwa asubuhi jua linachomoza, akasaidia taifa lake. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amina.